Ya mwaka 2020 mpaka 2025, Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025, Sera ya Maendeleo ya Wanawake ya mwaka 2023, utekelezaji wa maazimio ya Ulingo wa Beijing kwa miaka 25, Ajenda ya mwaka 2030 ya malengo endelevu, hususani lengo namba 5 linalohusu usawa wa jinsia na uwezeshaji wanawake kiuchumi na ajenda ya maendeleo ya bara la Afrika 2063 ili kufikia haki na usawa wa kiuchumi. Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho haya yanatarajia kujenga hamasa na ushiriki katika kuchangia na kuleta usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake kwa kutekeleza yafuatayo: kuimarisha mifumo ya kijamii na hamasa kwa jamii kwa ajili ya kuleta usawa wa kijinsia, kuongeza msukumo wa ushiriki wa wanawake katika uongozi na vyombo vya kutoa maamuzi, kubadilishana taarifa na uzoefu kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake, kuhamasisha ushiriki wa wanaume katika malezi na kuimarisha afya ya mama na mtoto, kuhamasisha wanawake kujiunga katika vikundi vya uzalishaji mali ili kujikwamua kiuchumi. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho haya kwa mwaka huu ni wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Maadhimisho haya yamehusisha watu wa rika mbalimbali wakiwemo wanawake, wanaume, vijana wa kiume na wa kike, wadau mbalimbali wa maendeleo ya wanawake, viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini na asasi mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, katika kuelimisha, kuhimiza na kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa usawa wa kijinsia katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu, mkoa unaendelea kuwahimiza, kuwahamasisha wanawake kujiunga kwenye vikundi vya kijamii na kiuchumi vya uzalishaji mali katika kuhakikisha hali ya usawa na uwezeshaji wanawake kiuchumi. Miradi iliyowezeshwa ni pamoja na kuanzisha viwanda vidogodogo vya machinjio ya kuku, kukamua mafuta ya alizeti, kusaga unga wa sembe, kutengeneza bidhaa za ngozi, viatu na mikoba, kutengeneza siagi ya karanga, kutengeneza majiko banifu, kutengeneza vifaa vya watu wenye ulemavu na kuchomelea, kutengeneza samani, kufyatua matofali, viwanda vidogo vya kutengeneza vitafunwa, viwanda vidogo vya ushonaji, sanaa ya uimbaji na uchoraji, biashara ya maua na vyungu vya maua, ufugaji wa ng'ombe, nguruwe, kuku, samaki, kilimo cha zabibu na bustani, tenda za barabara, mamarishe, upambaji, usafirishaji, biashara ndogondogo za saruni, maduka, masokoni, kutengeneza unga wa ubuyu, kutengeneza bidhaa za vidani vya asili yaani kacha, batiki na sabuni za usafi na kadhalika. Baadhi ya miradi iliyofanywa kwa kila halmashauri ni kama ifuatavyo. Mafanikio: uanzishwaji wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, ambapo wanawake hupewa fursa ya kutangaza bidhaa zao na huduma wanazofanya. Wanawake wa mkoa wa Dodoma tumefanikiwa kuanzisha SACCOS ya wanawake ambayo ina wanachama 622 hadi sasa, kifupi chake inaitwa DOWOSA. Kuongeza ajira na kuboresha maisha ya wananchi kupitia miradi iliyoongezewa mitaji. Elimu ya ujasiriamali na biashara ambayo inatolewa na taasisi mbalimbali zikiwemo SIDO, BRELA, TBS, TMJ, Wakala wa Vipimo, taasisi za fedha na mabenki, TWCC, GS1 na Jukwaa la Wanawake Tanzania. Kuongezeka kwa idadi ya wananchi wanaojiunga na bima ya afya na kupatiwa elimu. Ndugu mgeni rasmi, changamoto ambazo tunakutana nazo wanawake Katika masuala ya ujasiriamali ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, masharti magumu ya mikopo na riba kubwa, ambapo inaendelea kupelekea wanawake kukopa mikopo umiza maarufu kama kausha damu. Ukosefu wa utambulisho wa walipa kodi wadogo dogo hasa wanawake. Mlolongo wa kodi wa wafanyabiashara bado ni kero. Mfano, unapokwenda kulipia tax clearance kuna kodi ya asilimia 10 ya jengo, yaani fremu uliyopanga. Kuna service levy na mifumo wa Tausi bado haujawa na uelewa sahihi na lugha ni Kiingereza, na baadhi wanalazimika kwenda kulipia huduma hiyo kwenye stationery ili wasaidike kwa wakati. Wajasiriamali watengewe maeneo maalum ya biashara kupunguza kero za kufukuzana na manispaa. Ndugu mgeni rasmi, wanawake wanaomba sana mikopo ya asilimia 10 irejeshwe na elimu sahihi itolewe kuhusu mikopo hiyo na urejeshaji wa mikopo hiyo ya asilimia 10. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake wa Dodoma wanaomba ikikupendeza basi kwenye huu mfuko wa hii mikopo ya asilimia 10 wao wanayo SACCOS waingiziwe kwenye SACCOS yao ya DOWOSA waweze kusimamia masuala ya mikopo kwa wanawake ambao ni wanachama wa SACCOS ya Dodoma Women SACCOS. Mwisho, tunawashukuru washiriki wote waliofika leo katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Asanteni kwa kuja. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee tunaomba ruhusa yako utambue uwepo wa viongozi wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi kutoka wilaya zote saba za mkoa wa Dodoma. Asanteni kwa kunisikiliza.